Nimemfukuza. Eh? Mimi huku kote huku kulikuwa kwangu huku kote huku kote. Sasa ninashangaa wanakuja kuniambia nini? Kwa hiyo
Hili eneo la nani?
ndio wameshapima mradi walivyoweka mawe lilikuwepo, hawaniiti, hawasemi hao.
Sasa kwa nini ulisaini hela?
Baba wewe unaniambia nisaini hela na wewe umeshaambiwa hela mradi hiyo, basi chukua. Eh?
Unakataa kusaini kama una hujaridhika, ukisha saini umekubali.
Umekubaliana. Sasa basi pamoja na hayo wamechukua ndio,
Sasa ubaya wenu nyewe Wazaramo, mnakula hela, mkishamaliza pap mnaanza nongwa mamangu.
lakini pamoja na nongo yenyewe sasa wanionyeshe kabisa mawe yangu yako mpaka wapi, wanionyeshe kabisa. Sitaki tena kuja ofisini kwako wala kwao sitaki.
Sasa sawa, unataka subiri kwanza basi tuende nani hizo mita 30 kwenda hiyo mzee Mabula,
Wanionyeshe leo hii jiwe langu hapa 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 hapa.
Mkuu watakuja watapima.
Okay, kwenda huko si ndio? Huku si ni la kwake sasa, nimemwachia ila
Kwa hiyo
Mimi sina shamba tena, ndo
kwake
mimi sikutaka usumbufu, sawa?
wamechukua lote.
Hawa nikawaambia toweni kuunganisha na mchoro,
Rebeka Hinju,
ili
wekeni mita 10 ili mama aendelee.
kumbe ni mita 10 sasa.
Sasa mama yeye anataka lote aje huku huku, mimi siwezi
mita 10 wapi ba?
Sikiliza basi mama,
kupima.
Ndio,
tunachofanya hapa ni kinyume cha utaratibu wa sheria, kwa sababu wewe ulishasaini pesa.
ndio, ndio,
Wewe ni mama yetu, hataki uumie.
ndio
Umeitumikia taifa hili na familia, na unalea wajukuu, umeletewa.
sana, ndio,
Badala ya mita 30, kwa upendo wa afisari wetu mzee wetu Mabula, na uname napenda, akasema badala ya mita 30 watakata mita 10.
ndio,
Sawa.
ndio.
Sasa hizo mita 10 ambazo na ni kwa barabara, pamoja na kwamba serikali imekulipa, mimi nitaongea na mkurugenzi, tutakuongezea 500,000 ili utulie. Sawa.
Asante.
Mwisho wa mwezi watakupa hiyo hela.
Sasa mimi nitajuaje mpaka wangu Mabula?
Mita 10 watakuja wakuwekee, mtakuja mwekee, tumwekee.
Manake kwa kweli naomba
Wale waliokuwa wamempimia tutakuja tuwaambie haya, mpimieni kwenda ili haya mawe haya.
Ili sikutoka hapa kwenda hivi, si ndio?
Yes.
Kwa watapima kutoka hapa kwenda huku mita 10 badala ya 30.
mimi
Kwa hiyo mita 20 wamekuachia. Sawa.
wale Mabula wale vijana wale wakina Samsoni sijui wakina nani wale waliniambieje, Mwapashwa anawajua, wanaitwa Samson, mwingine anaitwa sijui nani, namba zao ziko huko.
Siwajui.
Walisema tunaweka jiwe lile kule, tumeshatoa za kwako 10 kule juu.
Sikiliza mama, mimi nachokuongea mimi ndo sikiliza basi, sikiliza basi.
Wakija waje tena na mimi nikuwepo, wasiingie peke yao. Ndiyo baba, ndio.
Si tuko hapa nani waandae, tukija nini tutapita hapa. Tutakuja wiki hii.
Mimi naomba
Sikiliza basi.
Lakini tu ambacho naweza nikumbushe mkuu, hao watu wa ardhi wote wanaowalalamikia hapo hamna hata mmoja aliyekuwepo.
Aya, amna, nisikilize basi mama.
ndio.
Hawa watu wanafanya kazi nzuri. Tatizo wameshaaminisha na mambo yao tukusikia. Usikubali mtu ni umbaya hajakufanyia ubaya. Sasa nisikilize, mimi nimekuja hapa na kuu kwa ajili ya kusimamia hili.
Sasa
Tutapima kutoka hapa mpaka huku mita 10, alafu tutakuwekea mpaka kule, sawa? Huko sasa eneo lako uuze, upande miti ni wewe. Ili tumelimaliza. Wiki ijayo tunakuja.
na kule kwingine ndo basi tena huko.
Wapi? Huko ulishapewa fidia viwanja vya watu, ulishakula na hela. Sisi hapa badala ya mita 30 watapunguza mita 10 kwa ajili ya barabara. Si liko ndani ya sheria?
Yeah.
Tumeelewana?
Haya baba,
Kama umeridhika sasa, kama hujaridhika tuache uende mahakamani.
Yakaandikwa.
Tumeshakubaliana. Tutakuja mwisho wa mwezi wakati tunakuja.
nimekuelewa baba, waje tu waweke hiyo.
Dasi andika hiyo. Mwisho wa mwezi tutafanya utaratibu, atapewa ile 500,000 ili eneo liishi. Mimi bwana wasipendi migogoro.
Atakuja tena.
Hata mimi sipendi mambo ya migogoro kwa kweli.
Sasa tumeelewana?
Ardhi ndio nayo tushoi nayo tu hapa, tuko safarini.
Tumeshaelewana, si ndio?
Tumeshaelewana baba.
Tumeelewana.
Ila siku ya kuja waniite na mimi nione.
Tunakuja wiki ijayo kabla ya Ijumaa.
Asante sana.